Baada ya Zuchu kuweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kutangaza ya kwamba yeye na Simba sasa hivi hawako tena kwenye mahusiano ya mapenzi na ile ndoa yao imeshaisha, kwamba hakuna tena jambo linaloitwa ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa bwana, kwenye moja la interview ambalo limeleta mzozo kwelikweli, bonge moja la interview la kibabe ambalo Diamond Platnumz ameweza kuliongea na kufunguka vitu vingi. Ameeleza jinsi ambavyo yeye pamoja na Zuchu wameishi kwa miaka mingi. Amepita kama ambavyo Zuchu amesema kwamba Diamond na Zuchu tangia wapo kwenye mahusiano wana muda mrefu sana, lakini kwa hiki ambacho kimeendelea sasa hivi, basi mashabiki waamini kama vile ambavyo Zuchu mwenyewe ameweza kuwaambia. Yeye hana haja ya kuendelea kuongezea vitu vingi. Kauli ni moja tu kwamba ndoa imeshavunjwa, haipo tena, kwamba Diamond pamoja na Zuchu sio wanandoa tena kama ambavyo mashabiki walitangaziwa na ambavyo wanajua. Waelewe hivyo tu, yeye hana tena haja ya maana ya kuendelea kufafanua ama kuelezea zaidi, kwani Zuchu mwenyewe amekwisha maliza kila kitu. Yeye ameongea na Diamond Platnumz amepitisha kwamba hakuna tena haja ya kuongea vitu vingine. Na Diamond akazungumza swala lake la kuweza kuoa mke mwingine ambaye pia maybe alipaswa kuwa ni mke wa pili wa Diamond Platnumz, ambaye tetesi za chini zinasema kwamba mwanamke huyu si mwingine bali ni Aaliyah, na Diamond Platnumz mwenyewe akazungumza hivyo pia. Baadhi ya watu wanafika mbali na kusema kwamba Diamond Platnumz na Aaliyah wana kama miaka 3 nyuma hivi wana mtoto, na hii pia inaonekana kuwa ni kama sababu ambayo ilimfanya hata Zuchu na Aaliyah kuweza kugombana, kwa sababu inasemekana miaka kadhaa Zuchu alikuwa ni best friend wa Aaliyah, lakini kwa hiki ambacho kilichotokea Diamond kuwachanganya wote wawili kilimuumiza sana Zuchu, na alianza kupiga vita kweli ubesti wake yeye na Aaliyah ukaishia hapo, japokuwa walikuwa ni mabesti friend wa kweli kweli, wameshibana kwenye hali zote, shida na raha, lakini kwa kile ambacho kinaitwa mapenzi bwana, kidogo mtu kikaingia kati na wakaweza kubishana kweli kweli, ikafikia mwisho wa siku wakaachana kabisa kwenye ile level ya urafiki ikafutika na kila mmoja akashika 50 zake. So hayo ndio makubwa ambayo yalikuwa yakitrendi siku ya leo.